Albert Mangwair, watu wengi wanaamini kama alizaliwa Dodoma, labda kwa sababu ndo mkoa ambao aliutaja sana kwenye enzi za uhai wake, si ndio?
At that time, yeah.
Mwaka 1982 na ilikuwa ni tarehe 16 Novemba alizaliwa pale Mbeya, ushanifahamu eh?
Oh yeah.
Akiwa ni mtoto wa 10 kwa mama yake mzazi, do you understand? Lakini pia ni mtoto wa sita kwa mshua wake.
Oh yeah. Oh yeah.
Did you know that?
Ndo unanifanya nijue.
Nakufahamisha, si ndio?
Eh.
Sasa good thing ni kwamba alipofika darasa la tano ndipo ambapo baba yake alihamishwa kikazi kutoka Mbeya kwenda Dodoma, umenielewa bana?
Dodoma. Oh yeah.
Na elimu yake ya msingi yote aliipata akiwa pale Dodoma.
Okay.
Baada ya kumaliza elimu ya msingi, Albert Mangwair alianza kusoma sekondari pale Majengo, shanifahamu eh? Na kitu pekee ambacho huwa tunasema kwamba huenda zikawa ni blessings za Sagodi, wakati yuko pale kuna raia wa Kikorea alikuwa ni mwalimu wao pale, ushanifahamu eh?
Oh yeah.
Ndipo ambapo aliamua kudhamini albamu ya kwanza ya Albert Mangwair pamoja na Mez B.
Ah.
Do you understand eh?
AKA Mimi.
No, haikuwa AKA Mimi, ilikuwa ni album ambayo alikuwa amefanya Mez B, lakini pia alikuwemo mle ndani Albert Mangwair himself, na kundi lilikuwa linaitwa Chamber Squad, afu ilikuwa na neno lingine pale katikati.
Oh yeah. Okay. Okay.
Do you understand eh? So ndo itengeneza albamu yao ya kwanza, ndo kwa mara ya kwanza wanapata nafasi ya kuingia studio wanarekodi kwa sababu ya mkwanja ambao ulikuwa umewekezwa.
Albamu ya kushirikiana, is it? Okay.
Ni albamu ya pamoja wakati wako pale shuleni.
Sawa.
So Albert Mangwair ni miongoni mwa wakali ambao alituachia album mbili kwenye uhai wake, ushanifahamu. Kuna hiyo AK Mimi ambayo inataja kama ndio album bora kuwahi kutokea kwenye muziki wa hip hop.
Lakini kwa nini inatajwa kuwa albamu lakini kwa nini inatajwa kuwa albamu yake ya kwanza AKA Mimi?
Mbona kama unanishangaa fulani hivi?
Au kwa sababu ni album ambayo ameifanya mwenyewe?
Joints zilikuwepo nyingi kali na ziliteka watu wengi kinoma noma.
Oh yeah.
That's why pia tunaamini kama ndo ilikuwa ni albamu yake bora kuwahi kutokea kwenye muziki wa hip hop, lakini pia kwa Albert Mangwair himself.
Okay. Okay.
Nge haikuwa album ambayo ilipewa heshima kubwa. Ni album ambayo watu wengi wanasema ni kama iko underrated. Hivi nikisema underrated maana yake ni kwa Kiswahili?
Aha. Yaani kama haikupewa vile viwango, inashushwa fulani hivi.
Yani ni kama watu walichukulia poa ile harakati na hawakuona kabisa sababu yoyote ya wao kuiheshimu ile album. Lakini album ya AKA Mimi ndo album ambayo inatajwa kuwa album bora kuwahi kutokea kwenye muziki wa HIP, HOP. Nazungumzia hip hop. Na harakati za muziki za Albert Mangwair zilianza mwaka 1990, si ndio bana?
Oh yeah.
Na wakati huo nilikwambia alikuwa na Mez B ambaye naye pia tuko naye. Lakini kuna mshikaji mmoja alikuwa anaitwa Moses Bushagama, si ndio, umenielewa eh? Na kundi lao lilikuwa linaitwa Chamber Flavor Guys, ndo jina la kwanza kabla kuja Chamber Squad ambayo hii tunaitambua watu wengi.
Okay. Chamber Flavor Guys, okay.
Kwa hiyo kuna kundi linaitwa Chamber Flavor Guys ndio ambao waliachia album ya kwanza, na hii ilikuwa ni kwa udhamini wa huyo ticha wao wa Kikolea, sasa jinsi ambavyo mchongo ulikuwa. Baada ya hapo Albert Mangwair ndo ana shift na zake Dar es Salaam na anakutana na P Funk Majani. Do you understand?
Mambo yanabadilika na kwa kaa hivyo yani.
Wakati anaingia studio kurekodi ngoma ya kwanza, P Funk Majani alimuelewa Albert na kumuelewa mtu mwingine katika kundi lao lile, si ndio? Ndipo ambapo harakati zinaanza sasa za muziki huu wa Albert Mangwair ambao tumeusikiliza, tumeenjoy kwenye maisha yake mpaka pale ambapo tulipopata taarifa kutoka Johannesburg, South Africa kwamba hatuko na mwenzetu tena Albert Mangwair.
Tarehe 28 Mei mwaka 2013. Miaka 11 inakamilika leo, yes.
Miaka 11. True that. Na hii ngoma ambayo umesikiza kama track number 1 leo kwenye The Joint ya tarehe 28 ya mwezi wa 5 ya mwaka 2024 ndo track ambayo bi mkubwa wake na Albert Mangwair anahitaja kama ndo ngoma bora, ngoma pendwa tangu ameanza kumsikiliza Albert Mangwair as artist.
Yeah. Oh yeah.
Ndo dude lake ni la kuondoka.
Sema ni dude fulani hivi pia la kuondoka.
Sema pia ni ngoma ambayo mimi nasema kila siku ni kama Albert Mangwair alikuwa ni mbele sana ya muda. Hii ngoma hata leo ikichezwa unahisi kama ni ngoma ambayo imetoka jana ama imetoka leo asubuhi, alafu ipo time ya kuweza kuisikiliza. Kuna vitu vingi kinoma noma ambavyo ukiambiwa uzungumze kuhusiana na Albert Mangwair najua utavizungumza, si ndio? Ana ngoma nyingi kinoma noma Albert Mangwair ambazo zimefanya poa. Ila mimi miongoni mwa ngoma ambayo siwezi kuisahau kwa Albert Mangwair ilikuwa ni ile Geto Langu.
Oh yeah, oh yeah.
Do you understand eh?
Geto langu. Wewe huyo.
Ilikuwa ni ngoma ambayo ili-inspire vijana wengi kinoma noma kuwa na mageto makali, kuacha zile mishe za kugongea geto kwa mchizi ili umpeleke bebi wako.
Mambo ila hayo mambo mpaka sasa hivi hapo, lakini yapo bado watu wanagongea mageto wewe.
Do you understand? Hamna, hayo mambo siku hizi yameisha. Siku hizi ni hatari kinoma kugongea geto, kwa sababu geto likiwa kali na umempeleka Flora, anaweza akampenda Shebi kwa sababu ya geto lake. Do you understand eh?
Hiyo ni hatari.
Sio, unanielewa maana yangu?
Hiyo ni hatari.
Na vijana wengi zamani pia tulikuwa na tabia kujisahau sana. Hizi flat screen pia at that time Wakati mimi namsikiliza Albert Mangwair zilikuwa ni kama hazijaja town.
Oh, yeah.
Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi kumiliki flat screen magetoni, mikoani. Sasa hapa nazungumzia carpet manyoya, sinajua zile. Ilikuwa sio jambo dogo ujue.
Zulia fulani hivi.
So Albert Mangwair alifanya tukaamini kama kila kitu kinawezekana kwenye hii dunia. So kama ni moja ya mashabiki wakubwa Albert Mangwair, leo tunamkumbuka pia kwa kile ambacho amekifanya. Na mimi sisemi siku zote rest in peace.
True that, true that.
Yeah, live in peace tu kwa ambako aliko, kwa sababu tuna celebrate kile ambacho ametuachia.
Sio mbaya. Huyo naye ni wewe.
Unajua zile amefanya vitu positive, ameinspire watu wengi kinoma noma.
Yao, yao, yao. Sawa, mimi umetaja goma lako ambao unalikubali kutoka kwake.
Yeah.
Mimi hapa nitachagua ni Penny Deal. Ni Penny Deal.
Why?
Penny Deal Masela, Penny Deal ni kamate mahela. Mchongo ndo kila kitu, huwezi kukamata mahela bila mchongo.
Pesa, deal,
Yes. Kwa hiyo kupeana michongo, kupeana deals ndo vitu ambavyo tunatakiwa tuendelee kufanya.
connection nini? Hivi deal unaipataje deal? Yaani mtu anakupaje deal?
Deal.
Mimi na muda mrefu kinoma yani.
Mshikaji anaweza akakupa mchongo. No, mshikaji anaweza akakupa mchongo.
From nowhere tu kwamba wewe mchongo hapa ishi nao.
Anaweza akapata connection labda inahitaji wasela wawili, akakuamini wewe msela wake mmoja, wewe twende tukatafute huu mchongo. Mkiufanikisha, mmepata. Mmepata mahela. So unaweza